Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2020-2021.
Asante sana katibu. Sasa moja kwa moja nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kutuletea hoja yake ya makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka 2020-2021. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo sote tunafahamu, katika kipindi cha miaka minne kazi kubwa imefanyika na nahitaji kuiwasilisha mbele ya bunge lako iweze kuridhiwa, sambamba na kuomba kuridhiwa kupata matumizi ya mwaka ujao. Yote ambayo nimeandika naomba ingie kwenye kumbukumbu, na mimi nitafanya mapitio ya maeneo muhimu ambayo yanahitaji yanukuliwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa hoja kwamba kutokana na taarifa zilizowasilishwa leo katika bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya katiba na sheria na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya masuala ya ukimwi, zilizochambua bajeti ya mfuko wa bunge na ofisi ya waziri mkuu, bunge lako sasa lipokee na kujadili taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka 2019 2020 na mwelekeo wa kazi za serikali kwa mwaka 2020 mpaka 2021. Aidha, naomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya waziri mkuu na taasisi zilizopo chini yake pamoja na mfuko wa bunge kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Mheshimiwa Spika, wakati tunapojadili taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka 2019 2020 na mwelekeo wa kazi za serikali kwa mwaka 2020 2021, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutujalia afya na uzima. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019 2020 bunge lako tukufu lilimpoteza aliyekuwa mbunge wa jimbo la Newala Vijijini, Mheshimiwa Rashid Ajali Akbar. Pia naungana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Watanzania wenzangu kutoa salamu za pole kwa familia ya marehemu na wanachama wa chama cha CUF kufuatia kifo cha aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Taifa, Alhaji Khalifa Suleiman Khalifa. Lakini pia kwa masikitiko makubwa niungane na Watanzania wote, familia na wanahabari wote nchini kwa kifo cha mwandishi wa habari mwandamizi wa shirika la habari Tanzania TBC, ndugu yetu tuliyefanya naye kazi vizuri hapa bungeni, hayati Marin Hassan Marin, kilichotokea leo alfajiri. Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi, amina. Lakini vile vile taifa letu lilikumbwa na majanga mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mafuriko nchini kote na ajali za barabarani ambazo zilisababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Mheshimiwa Spika, sambamba na kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa misiba iliyotokea, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie afya njema waliopata majeraha na apumzishe roho za marehemu mahali pema peponi, amina. Vile vile nawashukuru kwa dhati wale wote waliojitolea kwa hali na mali katika kuwasaidia majeruhi na wahanga kwa matukio yote hayo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo tunafahamu, mwaka huu serikali ya awamu ya tano inahitimisha kipindi cha mwaka cha kwanza cha miaka mitano kilichoanza mwaka 2015. Kwa msingi huo, hotuba yangu itaeleza kwa muhtasari baadhi ya mafanikio makubwa ambayo serikali imeyapata katika kipindi cha takriban miaka mitano ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa Spika, hotuba hii pia inaainisha baadhi ya kazi zilizotekelezwa na serikali kwa kuzingatia mipango na mikakati mbalimbali, hususan mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano wa mwaka 2016-2017 hadi mwaka 2020-2021 ambao ni sehemu ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025.
Mikakati na mipango hiyo inatekelezwa sambamba na mipango mingine ya kikanda na kimataifa kama vile ajenda ya mwaka 2063 ya Umoja wa Afrika na malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya tano tumeshuhudia mafanikio makubwa katika kuimarisha miundombinu, huduma za kiuchumi na kijamii, utawala bora, mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi pamoja na kuhamasisha uwekezaji. Ningependa kutumia fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri wa serikali ya awamu ya tano katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Nawapongeza sana pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa kusimamia vyema utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, kipekee na kushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Spika, pia Mheshimiwa Naibu Spika na wenye viti wa Bunge kwa kuliongoza vyema bunge lako tukufu na wabunge wote katika kulisimamia serikali kuhakikisha kuwa inatekeleza wajibu wake ipasavyo kwa kuhudumia wananchi. Lakini vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa kamati za kudumu za Bunge kwa kazi kubwa ya kupitia makadirio ya mapato na matumizi ya wizara, mikoa, wakala, idara zinazojitegemea na mamlaka ya serikali za mitaa. Kipekee na washukuru sana wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge na Katiba na Sheria chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge wa jimbo la Rufiji, kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa jimbo la Biharamulo Magharibi, na kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, mbunge wa jimbo la Maswa Magharibi. Maoni na ushauri wa kamati hizo umesaidia sana kuboresha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Ofisi ya Waziri Mkuu na mfuko wa Bunge kwa mwaka 2020 2021. Mheshimiwa Spika, nawashukuru waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote, katibu mkuu kiongozi, mwanasheria mkuu wa serikali, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wakuu wa idara, wa mashirika, wakala wa taasisi zote za serikali kwa ushirikiano mlionipa katika kutekeleza majukumu ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Aidha, nawashukuru wafanyakazi wote wa serikali na taasisi zake kwa kutekeleza vizuri majukumu yao kwa weledi mkubwa na hivyo kuwezesha serikali kutekeleza kazi zake kwa tija na ufanisi mkubwa. Vile vile nawashukuru kwa michango yenu iliyowezesha kukamilisha mipango na bajeti ya serikali ya mwaka 2020 2021. Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee kabisa namshukuru Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na wenye ulemavu. Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki, mbunge wa viti maalum na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji. Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini na naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira. Mheshimiwa Stella Asel Alex Ikupa, mbunge wa viti maalum na naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, watu wenye ulemavu. Makatibu wakuu Bwana Andrew Wilson Masawe anayeshughulikia kazi, vijana na ajira na mwenye ulemavu, Bibi Anton Aidan Mwaluko, sera, uratibu na uwekezaji, na Bwana Tixon Tuyangine Nzunda ambaye anashughulikia ofisi ya Waziri Mkuu na Bunge, na wakurugenzi wakuu wa taasisi zilizopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi binafsi ya Waziri Mkuu na wafanyakazi wote kwa ushirikiano mkubwa walionipa katika kipindi hiki kutekeleza majukumu ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuwashukuru washirika wa maendeleo wakiwemo nchi rafiki, taasisi na mashirika ya kimataifa, madhehebu ya dini na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kujenga uchumi wa viwanda na kuiletea maendeleo nchi yetu. Mchango wao umekuwa muhimu kuwezesha nchi yetu kupiga hatua kubwa kimaendeleo kulingana na mipango tuliyojiwekea. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru pia wananchi wote kwa kuendelea kuniunga mkono serikali katika kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Aidha, nawashukuru wananchi wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi kwa kuendelea kushirikiana nami na kwa kuniunga mkono. Niwapongeze na kuwashukuru kwa kutekeleza shughuli za maendeleo jimboni kwa ufanisi mkubwa. Kipekee pia namshukuru sana mke wangu mpendwa Mary Watoto wangu na familia yangu kwa ujumla kwa upendo wao, uvumilivu na maombi yao wakati wote napotekeleza majukumu yangu ya kitaifa. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la homa kali ya mapafu. Hivi sasa nchi yetu na dunia kwa ujumla inapitia katika kipindi kigumu. Itakumbukwa kwamba tarehe 11 Machi 2020 Shirika la Afya Duniani lilitangaza mlipuko wa homa kali ya mapafu ijulikanayo kama COVID-19 inayosababishwa na virusi vya corona kuwa ni janga la kimataifa. Aidha, tarehe 16 Machi mwaka 2020 Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza kuwepo kwa ugonjwa huu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, tangu kugundulika kwa ugonjwa huu, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ukaguzi, upimaji na ufuatiliaji wa wasafiri wanaoingia nchini ili kubaini wasafiri wanaoonyesha dalili za ugonjwa huo au wenye viashiria hatari hivyo na hatarishi hivyo na mashirika viashiria hatari ili kuweza kuwatenga. Na sasa tunachofanya, tumesitisha huduma za ndege kwa kuweka abiria wote kwenye nyumba maalum ya kujitenga kwa gharama zao. Tumetenga pia na hosteli ili kupunguzia gharama kwa wale ambao hawana uwezo wa kuishi kwenye hoteli. Kadhalika, katika kukabiliana na virusi vya korona, serikali ilitoa maelekezo yafuatayo. Moja, tumesitisha mbio za Mwenge wa Uhuru na kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya jukumu hilo zitumike kusaidia hatua ya kukabiliana na janga la virusi vya korona. Lakini mbili, tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Ligi Daraja ya Kwanza, Ligi Daraja ya Pili na aina ya michezo yote hapa nchini. Tatu, kusitisha shughuli zote za elimu kuanzia elimu ya awali hadi vyuo vikuu ili wote warudi makwao waendelee kujiunga na familia zao. Nne, kusitisha semina, washa, makongamano na mikutano yote ya ndani na ya hadhara yenye kuhusiana na majumuiko ya watu wengi. Lakini pia kuwatenga abiria waingiao nchini kwenye maeneo maalum kwa siku 14 ili kufuatilia hali zao mpaka tutakapojiridhisha kuwa hawana ugonjwa huo. Lakini sita, kuwasisitiza Watanzania kufuata kanuni za kudhibiti maambukizi ikiwemo kunawa maji kwa sabuni, kukinga unapokohoa na kupiga chafya, kutopeana mikono bila sababu, kukaa au kusimama kwa umbali unaokubalika kwa jirani yako na kadhalika. Na kuwaasa Watanzania wenye safari zisizo za lazima kwenda nje ya nchi, hasa kwenye nchi zenye maambukizi ya korona, na wakiwezekana wasitishe mpaka hapo hali itakapotengamaa. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na usimamizi kwa karibu sambamba na kufanya tathmini na kuchukua hatua kadhaa. Tumeunda kamati za kitaifa tatu zinazosimamia ugonjwa huu, na niendelee kusisitiza kuwa sote tuzingatie maelekezo yaliyotolewa na serikali toka tulipoanza kampeni ya kupambana na ugonjwa huu. Aidha, niwatake Watanzania kuzingatia masharti ya afya kwa kufuata ushauri unaotolewa na wataalamu wetu. Mgonjwa akithibitika atapelekwa eneo maalum bila kujali cheo chake, atalala palipoandaliwa. Watanzania wenzangu, tuendelee kupuuza taarifa za uzushi zinazosambazwa na wasiotakia mema katika mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Spika, nianze na mafanikio ya serikali ya awamu ya tano. Tarehe 20 Novemba 2015, wakati akifungua rasmi Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaahidi wananchi wote kuwa serikali ya awamu ya tano itawatumikia na kuwajali. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza azima hiyo, ndani ya kipindi cha takriban miaka mitano, mafanikio makubwa yamepatikana, yamesaidia kuimarisha hali ya kiuchumi na kijamii kwenye taifa letu. Ujenzi wa miundombinu muhimu ya kiuchumi hususan ya usafiri, usafirishaji, sambamba na uimarishaji wa huduma muhimu za kijamii ni miongoni mwa masuala yaliyopewa kipaumbele na serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa Standard Gauge Railway, ufufuaji wa shirika la ndege Tanzania, ufufuaji wa shirika la mali za ushirika mfano NCU, Shreku, WETCU na mamlaka ya Mkonge Tanzania, ujenzi wa bwawa la kufufua umeme la Julius Nyerere, ulinzi wa maliasili na rasilimali zetu, pamoja na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu, afya na maji ni kati ya hatua za msingi zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya tano katika kufikia uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki cha miaka mitano tumeshuhudia miradi hiyo Muhimu ikiwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji, kwa mfano ujenzi wa reli kati ya kiwango cha kimataifa ambao hadi Machi 20 hadi mwaka huu umetumia shilingi trilioni 2.96 na kukamilika kwa asilimia 75 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro na asilimia 28 kwa kipande cha Morogoro hadi Makutopora. Mheshimiwa Spika, serikali inatumia gharama kubwa katika kujenga miundombinu hiyo wezeshi ya kiuchumi kwa lengo la kulifanya taifa letu kuwa na uchumi imara wa kujitegemea na wenye kuhimili ushindani. Fedha hizo pia zimekuwa chanzo cha ajira na zabuni kwa Watanzania zinazowasaidia kuongeza kipato. Mheshimiwa Spika, mradi huu utakapokamilika utaongeza ufanisi wa huduma za usafiri na usafirishaji kwa bidhaa na abiria pamoja na kupunguza gharama za uchukuzi. Kadhalika utachochea ukuaji wa miji ya kisekta katika kila kama vile kilimo, viwanda, utalii na biashara. Vile vile mradi huu utakuwa chanzo cha ongezeko la mapato ya serikali atakayosaidia katika kuboresha maslahi ya watumishi na huduma za kijamii katika kama vile afya, elimu na maji. Mheshimiwa Spika, vile vile ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere ambalo litakapokamilika litazalisha umeme wa megawati 2115. Hadi Machi 2020 mradi huu umegharimu shilingi trilioni 1.28 na umekamilika kwa asilimia 10.74. Kukamilika kwa bwawa hilo kutalihakikishia taifa letu umeme wa uhakika na wa nafuu zaidi. Aidha, ongezeko hilo la uzalishaji wa umeme litawezesha pia shughuli za uzalishaji viwandani kuwa na za uhakika, tija, ufanisi na gharama nafuu. Lakini vile vile mradi huu utachangia kwa kiasi kikubwa katika juhudi za kuhifadhi mazingira kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya nishati ya umeme badala ya kuni. Mheshimiwa Spika, serikali imefanikiwa kutekeleza mradi wa usambazaji wa umeme vijijini REA, ambapo vijiji vilivyounganishwa umeme nchini vimeongezeka kutoka vijiji 2118 mwaka 2015 hadi vijiji 9001 kufikia mwezi wa tatu mwaka huu. Mradi huo pia umezinufaisha taasisi 11,128 zikiwemo za elimu, afya, dini, mashine za kusukuma maji na huduma za kibiashara. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha huduma za usafiri wa anga, serikali inaendelea kuliimarisha shirika la ndege la Tanzania. Hadi kufikia Machi 2020 tayari ndege 8 mpya zenye thamani ya shilingi trilioni 1.27 zimepokelewa na kuanza kazi. Kadhalika, malipo ya awali ya shilingi bilioni 85.7 kwa ajili ya ununuzi wa ndege nyingine tatu mpya yamefanyika. Ununuzi wa ndege hizi utaongeza na umeongeza ufanisi katika usafiri wa anga, lakini pia kuongezeka kwa mapato ya serikali, kuimarika kwa utalii na kuongezeka kwa fursa za ajira katika sekta ya huduma. Mheshimiwa Spika, bajeti ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi imeongezeka kutoka shilingi bilioni 31 kwa mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 269 kwa mwaka 2019. Serikali pia imegharimia ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu ya afya kwa kujenga zahanati 1198, ukarabati wa vituo vya afya na ujenzi wa vituo vya afya vipya 487, hospitali za halmashauri za wilaya 69 na hospitali za rufaa za mikoa 10 za mikoa ya Njombe, Simiyu, Mara, Geita, Songwe, Katavi, Sekou Toure, Mwananyamala, Mawenzi, Manyara, hospitali za rufaa za kanda 3 ziko Mtwara, Mbeya na Burigi Chato, na hospitali maalum ya Kibong'oto na Uhuru hapa jijini Dodoma, wilaya ya Chamwino. Katika kipindi cha Julai 2015 hadi Januari 2020, jumla shilingi trilioni 3.01 zimetumika kugharamia huduma za afya. Kuongezeka kwa bajeti ya dawa na uboreshaji wa miundombinu ya afya kumeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya afya kwa kuimarisha afya za Watanzania. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kuwa ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya afya, ununuzi wa dawa na vifaa vya kisasa vya tiba ni utekelezaji wa dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya 5 ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapatiwa haki yake ya kupata matibabu tena katika eneo alipo. Mheshimiwa Spika, katika eneo la elimu, serikali imeongeza mikopo kwa ajili ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 365 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 450 mwaka 2019. Elimu msingi bila ada nayo imetekelezwa kwa mafanikio makubwa na kuhakikisha kwamba watoto wote wengi wenye umri wa kwenda shule wanaandikishwa na kupatia nafasi za kwenda shule. Mheshimiwa Spika, utekelezaji mzuri wa mpango wa elimu bila ada uliwezesha kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi walioandikishwa darasa la kwanza.
Kwa mfano, kabla ya kuanza kwa mpango huo mwaka 2015 ni wanafunzi 1,568,378 tu waliandikishwa. Aidha, baada ya kuanza utekelezaji wa mpango wa elimu bila ada, wanafunzi sasa ni 2,120,667 wameweza kuandikishwa mwaka 2016. Katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 2020, jumla shilingi trilioni 1.2 zimetumika kugharimia elimu msingi bila ada. Mheshimiwa Spika, maboresho yanayofanyika na upande wa elimu ya msingi yanazingatia uhitaji wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia. Kuanzia mwaka 2015 Februari 2020, vyumba vya madarasa 166,627, maabara 5801, nyumba za walimu 57,541, matundu ya vyoo 231,612 yamejengwa na madawati 2,886,459 yamenunuliwa. Aidha, idadi ya shule za msingi zenye madarasa ya elimu ya awali imeongezeka kutoka madarasa 16,889 kwa mwaka 2015 hadi kufikia madarasa 17,771 kwa mwaka huu wa 2020. Kadhalika, idadi ya shule za sekondari imeongezeka kutoka shule 4708 mwaka 2015 hadi shule 5333 mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango wa elimu bila ada unawahakikishia watoto wote wa Kitanzania, hususani wale wenye hali ya chini, kupata haki yao ya msingi ya kupata elimu, na ndivyo ambavyo tunaona sasa. Aidha, mpango huo umewapunguzia wazazi mzigo wa ada na michango isiyokuwa ya lazima, na hivyo kujielekeza zaidi katika kutafuta na kuwapatia mahitaji ya msingi vijana wetu kama vile sare shule, sare na madaftari na vitu vingine. Mheshimiwa Spika, kama utakavyokumbuka katika vikao vingi vya bunge lako tukufu vilivyotangulia, changamoto ya maji ni swala lililoongoza kuchangiwa bungeni na waheshimiwa wabunge, na katika kipindi cha takriban miaka 5 serikali yetu sikivu ya awamu ya 5 imetekeleza ujenzi na ukarabati wa miradi ya maji mbalimbali ipatayo 1423. Kati ya miradi hiyo 772 imekamilika ikihusisha miradi 710 vijijini na miradi 82 ya mijini. Lakini vile vile serikali ilipokea ombi la waheshimiwa wabunge la kuanzisha mfuko wa taifa wa maji na wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba vyombo hivi vinakuwa chanzo cha uhakika cha upatikanaji wa fedha za kugharimia miradi ya maji na kusimamia utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira. Juhudi hizi kwa pamoja zitasaidia kusogeza huduma za maji kwa kasi zaidi karibu na wananchi kwenye maeneo ya mijini na vijijini. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha takriban miaka 5 serikali imefanikiwa kulinda na kuendeleza rasilimali mali asili za taifa, hususani madini, na kuhakikisha kwamba zinatumika kwa maslahi mapana ya taifa na watu wake. Mafanikio hayo yametokana na serikali kutekeleza kwa ufanisi mkubwa mkakati wa utekelezaji wa sheria za mamlaka ya nchi kuhusu umiliki na utajiri wa maliasili za nchi kwa mwaka 2017 na sheria za mapitio ya majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya utajiri na maliasili ya nchi ya mwaka 2017. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mkakati wa sheria hiyo umechangia kuongezeka kwa maduhuli ya serikali yatokana na sekta ya madini mwaka hadi mwaka. Maduhuli ya serikali yameongezeka kutoka shilingi bilioni 205.2 mwaka 2015 hadi 2016 hadi shilingi bilioni 346.6 mwaka 2018 2019. Aidha, katika mwaka 2018 19 2020 serikali inatarajia kukusanya shilingi bilioni 471. Mheshimiwa Spika, ukusanyaji wa mapato nao umeongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.3 mwaka 2019. Ongezeko hili limechangiwa na hatua za makusudi zinazochukuliwa na serikali, hususani kuimarisha matumizi ya mifumo ya ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki, lakini pia kuongeza idadi ya walipa kodi na kuibua vyanzo vipya vya mapato. Aidha, ongezeko hilo limekuwa chachu katika uwekezaji na utekelezaji wa miradi wa maendeleo ambayo umesaidia kuimarisha utoaji wa huduma pamoja na kusogeza huduma hizo karibu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii pia kuwashukuru wananchi na walipa kodi wote nchini kwa kuendelea kuitikia wito wa serikali wa kulipa kodi, kwani hatua hiyo ni muhimu sana katika kulifanya taifa letu liweze kujitegemea. Serikali itaendelea kusimamia matumizi kwa lengo la kuongeza ufanisi na tija kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu.
Mheshimiwa Spika, serikali pia imefanikiwa kudhibiti matumizi ya hovyo ya fedha za umma kwa kuziba mianya ya ukwepaji kodi sambamba na kuhakikisha kwamba wale wote wanaotakiwa kulipa kodi wanafanya hivyo. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka mitano 2015 mpaka 2019, serikali imeweza kuokoa shilingi bilioni 19.83 ya mishahara kwa kuwaondoa wale waliokuwa kwenye mfumo wa malipo kama watumishi hewa 19,708 na wenye vyeti vya kugushi 15,411. Msingi huu tunaojenga ni muhimu sana katika kujenga uchumi imara na usiokuwa tegemezi. Mheshimiwa Spika, katika siku ya Mashujaa iliyofanyika kitaifa katika viwanja vya Mashujaa hapa jijini Dodoma tarehe 25 Julai mwaka 2016, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza na kusisitiza azma ya serikali ya kuhamia Dodoma, ambapo alisema na nukuu, "Nitazungumza kutoka kwenye dhamira yangu, kabla sijamaliza kipindi changu cha miaka mitano, serikali yote itakuwa hapa Dodoma." Naomba kunukuu. Mheshimiwa Spika, ninapenda kuliarifu bunge lako tukufu na Watanzania kuwa tayari serikali imeshahamia Dodoma. Hadi Machi 2020, jumla ya watumishi 15,361 wa wizara na taasisi za serikali wamehamia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Ujenzi wa awali wa ofisi za serikali katika mji wa serikali Mtumba umekamilika. Maandalizi ya sasa ni ya ujenzi wa majengo ya ofisi za serikali awamu ya pili na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami katika mji huo unaendelea. Lakini vile vile serikali imekamilisha mapitio ya mpango kabambe wa jiji la Dodoma ambao niliuzindua tarehe 13 Februari 2020 kwa ajili ya kusimamia shughuli za upangaji wa mji wa Dodoma. Na naielekeza halmashauri ya jiji la Dodoma kusimamia ipasavyo utekelezaji wa mpango huo ili kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma linaendelezwa na kuzingatia mpango huo bila kurudia makosa yaliyofanyika kwenye majiji mengine. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kuwa serikali ya awamu ya tano imefanikiwa katika usimamizi madhubuti wa sheria, kanuni na taratibu za uwajibikaji kwa viongozi na watumishi wa umma. Usimamizi huu unawezesha viongozi na watendaji wa umma kuwajibika ipasavyo kwa wananchi ambao ndio waajiri wao. Sambamba na hilo, nidhamu serikalini imeongezeka kutokana na serikali kuchukua hatua mbalimbali za kinidhamu. Watumishi wazembe, wadanganyifu na wasiokuwa waadilifu wameweza kuchukuliwa hatua mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tunapotaja mafanikio haya tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani uongozi wake mahiri na wenye uthubutu ndio msingi mkuu wa mafanikio yaliyopatikana. Dhana na falsafa aliyojenga ya hapa kazi tu imesaidia kubadili mtazamo wa Tanzania wengi, ambapo sasa tunashuhudia uwajibikaji wa kiwango cha juu na wa mtu mmoja mmoja katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na uzalishaji, iwe mashambani, ofisini, kiwandani, kwenye masoko na kwingineko, badala ya tabia ya awali ya baadhi ya wananchi wachache kupoteza muda mwingi katika kushughulika na shughuli ambazo hazina tija kwa taifa. Mheshimiwa Spika, mafanikio haya katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na uboreshaji wa huduma za jamii yameenda sambamba na uzalishaji wa ajira zipatazo milioni 12.6 zikiwemo ajira za moja kwa moja milioni 11.7 kwenye sekta mbalimbali nchini. Kwa mfano, sekta ya afya, elimu na utawala zimetoa ajira ya kudumu kwa kuajiri watumishi 28,403 katika mamlaka ya serikali za mitaa kupitia miradi tulionayo. Mradi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa umewezesha kuzalisha ajira zipatazo 13,177 za kitaalamu na zisizokuwa za kitaalamu. Kati ya hizo ajira za kitaalamu kwa wazawa ni asilimia 46.5. Pia kupitia mradi huu kumekuwa na utoaji wa zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 664.7 kwa wazabuni na wakandarasi wa ndani 640. Mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere kupitia maporomoko ya Mto Rufiji umezalisha jumla ya ajira 3897 ikiwemo ajira za wazawa 3422. Ufufuaji wa shirika la ndege Tanzania pamoja na kuboresha viwanja vya ndege, jumla ya ajira ni 2970. Ujenzi wa viwanda nchini, jumla ya ajira zilizozalishwa ni 41,900. Ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ikiwemo hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati, madarasa, nyumba na majengo, maeneo mapya ya utawala, miradi ya barabara chini ya TARURA kwa kutumia force account, jumla ya mafundi 845,348 walipata ajira za mikataba kwa muda. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza mafanikio haya, nyote ni mashuhuda kwamba Chama cha Mapinduzi kiliahidi na kimetekeleza kwa vitendo, na ndiyo maana kinaendelea kuwa chama cha mfano na cha kuigwa sio tu nchini bali hata pia katika bara la Afrika. Hata hivyo, mafanikio mengi yataelezwa kwa kina wakati mawaziri watakapokuwa wanawasilisha hotuba za bajeti zao mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa taarifa kuhusu utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2019-2020 na shughuli zitakazotekelezwa na serikali katika mwaka 2020-2021. Mpango wa maendeleo ya bajeti ya mwaka 2020-2021. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya bajeti ya serikali ya mwaka 2020-2021 yamezingatia sera na miongozo ikiwa ni pamoja na mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2020-2021. Mpango huu ni wa mwisho katika mfululizo wa mipango ya kila mwaka wa kutekeleza mpango wa taifa wa miaka mitano 2016-17 hadi 2020-2021 wenye dhima ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo ya bajeti ya mwaka 2020-2021 umezingatia yafuatayo: Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 yenye lengo la kuiwezesha Tanzania kuwa nchi ya hadhi ya uchumi wa kipato cha kati inayoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kutoka 2016-17 hadi mwaka 2020-2021 na sera za mkakati mbalimbali yanaendelea kutekelezwa. Malengo ya maendeleo endelevu na makubaliano ya kikanda na kimataifa ambayo serikali imearidhia. Aidha, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 imezingatiwa pamoja na maelekezo ya serikali yaliyoainishwa na Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi rasmi wa Bunge la 11 mwezi Novemba 2015. Lakini vile vile mpango umezingatia hali halisi ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2019-2020, changamoto zilizojitokeza, hali ya uchumi kitaifa, kikanda na kidunia kwa mwaka 2019 na maoteo ya ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kueleza kwa kifupi kabisa vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa mwaka 2020-2021 ambavyo vimejikita katika masuala makuu manne yafuatayo. Moja, ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda, kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu, uboreshaji na mazingira wezeshi kwa uendeshaji wa biashara na uwekezaji, na kimataifa kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Katika kufikia malengo ya mpango, serikali itaendelea kutoa kipaumbele cha pekee katika kutekeleza miradi ya kielelezo cha kimkakati ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli ya kati ya kiwango cha kimataifa, mradi wa kufufua umeme wa maji wa Julius Nyerere ambao utatoa megawati 2115, kuboresha shirika la ndege la Tanzania, lakini pia mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi mkoani Tanga hapa Tanzania, uanzishwaji wa kanda maalum za kiuchumi na kusomesha wataalamu wengi zaidi katika fani za ujuzi adimu na maalum. Hatua hizo zitasaidia kufungamanisha ujenzi wa miundombinu wezeshi na sekta nyingine za kiuchumi ili kuongeza kasi ya maendeleo, ajira na kipato, na hatimaye kuliwezesha taifa kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kutoa rai kwa wafanyabiashara, wawekezaji, wajasiriamali, waheshimiwa wabunge, viongozi na watendaji wa serikali, taasisi za dini, asasi za kiraia, washirika wa maendeleo na wananchi wote kwa ujumla kushirikiana na serikali bega kwa bega katika kutekeleza mpango huu ili azma kufikia uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025 uweze kutimia. Hali ya uchumi. Mheshimiwa Spika, uchumi wa taifa umeendelea kuimarika ambapo katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2019 ukuaji halisi wa pato la taifa ulifikia asilimia 6.9. Baadhi ya shughuli zilizochangia ukuaji huo kwa viwango vikubwa ni pamoja na ujenzi kwa asilimia 14.8, uchimbaji wa madini na mawe asilimia 12.6, habari za mawasiliano asilimia 11, uchukuzi wa hifadhi na mizigo asilimia 8.8 na huduma za usambazaji maji asilimia 8.5. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Januari 2020 mfumuko wa bei ulikuwa wastani wa asilimia 3.7. Kiwango hiki ni chini ya lengo la taifa la kipindi cha muda wa kati la asilimia 5 na wa chini wa malengo ya asilimia 7 kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na asilimia 8 kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hali hii inatokana na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na za bajeti, uhakika wa upatikanaji wa chakula na utulivu wa thamani Ya shilingi ya Tanzania dhidi ya sarafu nyingine duniani. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 serikali itaendelea kuimarisha sekta ya uzalishaji na utoaji huduma ili kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa, lakini vile vile serikali itaendelea kutekeleza mkakati na sera za uchumi na wa jumla ili kukidhi kasi ya mfumuko wa bei na kuwa na mwenendo tulivu wa uchumi. Serikali pia itaendelea kuimarisha mfumo wa serikali wa kielektroniki wa ukusanyaji mapato kwa kuharakisha ufungaji wa mfumo huo katika wizara na taasisi zote za serikali. Hali ya kisiasa. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa imeendelea kusimamia utekelezaji wa sheria na maadili ya vyama vya siasa ili kuhakikisha kwamba demokrasia ya vyama vingi inaimarika pamoja na kudumisha amani, utulivu na mshikamano uliopo katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa itaendelea kusimamia utekelezaji wa utoaji elimu kuhusu sheria ya vyama vya siasa, kanuni na maadili za vyama vya siasa pamoja na sheria za gharama za uchaguzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini vile vile Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa itaendelea kufuatilia uhai wa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu kwa lengo la kuwawezesha wananchi kushiriki na kutoa michango yao ya mawazo na fikra kupitia vyama hivyo ili kuimarisha demokrasia na maendeleo nchini. Uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, serikali imeratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika tarehe 24 Novemba 2019. Uchaguzi huo ulihusisha mitaa 4263, vijiji 12319 na vitongoji 64384. Katika uchaguzi huo, Chama cha Mapinduzi kilipata ushindi wa kishindo kwa asilimia 99.9 kwa nafasi zote zilizogombewa. Matokeo hayo yameendelea kudhihirisha imani kubwa walionayo wananchi kwa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi, natoa rai kwa wananchi kuendelea kushirikiana na viongozi waliochaguliwa ili kutimiza azma ya kuwaletea wananchi maendeleo. Maandalizi ya uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeanza maandalizi ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba 2020. Pamoja na mambo mengine, maandalizi hayo yanahusisha zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura lililofanyika nchi nzima. Awamu ya kwanza ilizinduliwa tarehe 18 Julai 2019 mkoani Kilimanjaro na kukamilika tarehe 23 Februari 2020 katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, uboreshaji wa daftari hili ulihusisha uandikishaji wa wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18 au watatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu mwaka huu wa 2020. Urekebishaji wa taarifa za wapiga kura walioandikishwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 pamoja na ufutaji wa taarifa za wapiga kura waliopoteza sifa za kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Mheshimiwa Spika, katika zoezi hilo jumla ya wapiga kura 10,285,732 wameandikishwa na kati yao wapiga kura wapya ni 7,043,247. Wapiga kura walioboreshewa taarifa zao ni 3,225,778 na wapiga kura waliofutwa kwenye daftari la kudumu wapiga kura kutokana na kupoteza sifa ni 16,707. Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya pili linatarajiwa kuanza tarehe 5 Aprili 2020 na kukamilika tarehe 26 Juni 2020. Zoezi hili litaendelea sambamba na uhakiki wa taarifa za wapiga kura katika daftari hilo. Natoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika daftari hilo ili waweze kutumia haki yao ya katiba ya kuchagua viongozi wanaowataka. Mheshimiwa Spika, ninawasihi Watanzania kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huo ambao ratiba itatoka na itatolewa na Tume ya Uchaguzi. Viongozi wa vyama vya siasa waoneshe mfano wa kuendesha siasa za kistaarabu zenye lengo la kuwaunganisha Watanzania na sio kuwatenganisha. Hakuna kiongozi aliyewahi kupata sifa nzuri kwa kuwa chanzo cha mifarakano. Hivyo basi, tudumishe utulivu, amani, mshikamano pamoja na ustaarabu wetu wa Kitanzania katika kipindi chote cha kampeni za uchaguzi mkuu ili kulifanya taifa letu kuendelea kuwa kisiwa cha amani na mfano wa kuigwa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Bunge. Mheshimiwa Spika, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea kutimiza wajibu wake wa kikatiba na kikanuni kwa kufanya mikutano mitatu na huu ukiwa ni wanne kwa mwaka 2019-2020. Ofisi ya Bunge kwa sasa inatekeleza shughuli za Bunge kwa kutumia TEHAMA kupitia mfumo wa Bunge mtandao e-Parliament uliotengenezwa na kusimamiwa na wataalamu wa ndani wa ofisi ya Bunge. Hongera sana. Hivi sasa wizara, idara na taasisi za serikali Zinawasilisha taarifa na nyaraka mbalimbali bungeni kwa kutumia nakala tete badala ya nakala ngumu. Hatua hii inaweza kupunguza gharama za uendeshaji, hivyo kuokoa kiasi kikubwa cha fedha cha takriban shilingi bilioni 2 kilichokuwa kinatumika kila mwaka katika uandaaji na uhifadhi wa nyaraka mbalimbali zinazoandaliwa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Bunge. Lakini pia ofisi za Bunge imeweza kuzindua Bunge Mobile Application ambayo imewezesha waheshimiwa wabunge pamoja na wadau wengine kupata kwa urahisi taarifa mbalimbali kama vile orodha ya shughuli za Bunge, order paper, Hansard pamoja na sheria na miswada. Ni matumaini yangu kwamba bunge lako tukufu litaendelea kusimamia serikali ili itekeleze majukumu yake. Mahakama. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki kwa wakati na kwa gharama nafuu, mahakama imeendelea kuimarisha huduma kwa kuweka mifumo na taratibu mbalimbali za kuwafikia wananchi katika maeneo yote nchini ili kupunguza mlundikano wa mashauri. Moja ya utaratibu unaotumika ni kuwatumia mahakimu wenye mamlaka za ziada, extended jurisdiction, kusikiliza mashauri ya Mahakama Kuu, ambapo mahakimu 195 walipewa mamlaka hiyo ya ziada. Katika kipindi cha mwaka 2019 mashauri 1132 yasikilizwa na kumalizwa kwa utaratibu huo. Mheshimiwa Spika, mahakama imeendelea kuboresha miundombinu katika ngazi mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ukarabati wa majengo. Katika kutekeleza hilo, ujenzi wa Mahakama Kuu katika mikoa ya Kigoma na Mara, Mahakama ya Hakimu Mkazi katika mikoa ya Simiyu, Manyara, Geita, Njombe, mahakama za wilaya 14 pamoja na mahakama za mwanzo za Mlowo, Magoma, Uyole, Mtowisa, Msanzi na Mkunya umekamilika. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 serikali itaendelea kulinda na kuheshimu na kuzingatia haki za binadamu na kuimarisha mifumo ya usimamizi wa sheria na utoaji haki kwa kutumia TEHAMA. Vile vile serikali itaendelea kufanya maboresho katika mfumo wa haki jinai ili kuwezesha shughuli za uchunguzi, upelelezi, uendeshaji wa mashauri na usikilizaji wa mashauri kufanyika kwa ufanisi mkubwa. Uwekezaji. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuratibu na kusimamia shughuli za kuhamasisha na kufanikisha uwekezaji wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuvutia mitaji, teknolojia na ujuzi ambao ni chachu ya maendeleo katika sekta mbalimbali. Serikali inaendelea kuhakikisha na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara yanakuwa rafiki hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutumia vyema uwepo wa fursa nyingi za uwekezaji na kuwepo kwenye eneo la kimkakati la kijiografia kwa kuhudumia nchi zipatazo 6 ambazo ziko kwenye mwambao wa bahari. Hali hii inaifanya nchi yetu kuwa ni lango la biashara ya kimataifa hususani katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na Kati pamoja na kusini mwa Afrika. Aidha, serikali inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara ikiwemo kufanya tathmini ya utekelezaji wa sera ya taifa ya uwekezaji ya mwaka 1996 ili kubaini changamoto za kisera, kisheria na kiutendaji zitakazopelekea kuhuisha sera ya uwekezaji ya mwaka 1996 na sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeendelea kuratibu utekelezaji wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara Blueprint, ambapo kupitia mpango huo serikali imefuta tozo 54 katika mwaka wa fedha 2019-2020 pamoja na kuondoa mwingiliano wa majukumu kati ya Shirika la Viwango Tanzania TBS na Mamlaka ya Dawa Vifaa Tiba TMDA ili kurahisisha shughuli za uwekezaji na biashara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-2020 serikali pia imeratibu mikutano ya mashauriano kati yake na wawekezaji na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kwa lengo la kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo. Katika mikutano hiyo, hoja nyingi na changamoto zilipatiwa ufumbuzi na nyingine kutolewa ufafanuzi, ambapo pia wafanyabiashara na wawekezaji walikumbushwa pia wajibu wao katika uendeshaji wa biashara na uwekezaji wao. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki iliendesha mikutano kati ya serikali na wawekezaji kutoka China, Uingereza na Marekani waliowekeza hapa nchini kwa nia ya kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili na kupata maoni na ushauri wao. Mheshimiwa Spika, katika kuongeza tija ya kushughulikia malalamiko ya wawekezaji, serikali kwa kushirikiana na taasisi za serikali, sekta binafsi Tanzania TPCF imeandaa mafunzo mfumo wa kielektroniki wa kupeana malalamiko na kupata mrejesho wa wawekezaji.
ambao pia utaanza kutumika katika mwaka wa 2020-2021. Mfumo huo utapokea maoni na ushauri kwa njia ya haraka na kuleta ufanisi katika kuwahudumia. Mheshimiwa Spika, mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini yameendelea kuimarika. Taarifa ya Benki ya Dunia ya wepesi wa kufanya biashara ya mwaka 2020 iliyotolewa Oktoba 2019 inaonyesha kuwa Tanzania imepanda kwa nafasi tatu juu kutoka nafasi ya 144 hadi kufikia nafasi ya 141. Lengo letu ni kufikia nafasi ya juu kufikia mwaka 2025. Naziagiza wizara na taasisi zote za serikali zinazohusika na utekelezaji wa maboresho na kuweka mazingira mazuri na rafiki ya kuratibu na kukaribu ili kufungua fursa zaidi kutoka wawekezaji kutoka pande zote. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kukuza uwekezaji, serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea kuhamasisha mikoa yote nchini kuandaa makongamano ya uwekezaji sambamba na kuzindua miongozo ya uwekezaji ya mikoa inayobainisha fursa walizonazo kwenye mikoa hiyo pamoja na maeneo ya uwekezaji yaliyotengwa ili kuhamasisha na kuvutia uwekezaji zaidi katika mikoa hiyo. Hadi sasa mikoa 14 ndio imezindua miongozo hiyo, na mikoa yote ambayo haijakamilisha kuandaa miongozo hiyo ifanye hivyo kabla Septemba 2020. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea kuratibu makongamano ya uwekezaji yaliyofanyika hapa nchini kama vile kongamano la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Uganda, Tanzania na Afrika Kusini, Afrika Mashariki na Sweden na makongamano mengine yaliyofanyika nje ya nchi kama vile Tanzania na Burundi, Investment for Africa lililofanyika nchini Misri, kongamano lililoandaliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika lililofanyika Afrika Kusini na kongamano kati ya Pakistan na Afrika lililofanyika nchini Kenya. Tumeendelea kupokea wawekezaji wanaofika nchini kwa ajili ya kutafuta fursa za uwekezaji kutoka nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kupitia kitengo cha huduma za mahala pamoja One Stop Center kilichopo kituo cha uwekezaji TIC chenye watendaji kutoka taasisi 10 wameendelea kutoa huduma hizo za muda mfupi kwa wawekezaji wetu wanaofika hapa nchini kupitia kituo hicho. Hadi kufikia Februari 2020, jumla ya miradi 146 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 1 1514.57 iliyotegemewa kutoa ajira ya moja kwa moja zipatazo 26,384 ilisajiliwa, ambapo miradi 52 sawa na asilimia 36 inamilikiwa na wageni, miradi 50 sawa na asilimia 34 inamilikiwa na Watanzania na miradi 44 sawa na asilimia 30 inamilikiwa kwa ubia kati ya wageni na Watanzania. Katika miradi hiyo iliyosajiliwa katika mwaka huu wa fedha, miradi 94 sawa na asilimia 65 ya miradi yote inahusisha sekta za uzalishaji viwandani. Sekta ya uzalishaji viwanda. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa viwanda, serikali imeendelea kuchukua hatua madhubuti ili kuwezesha sekta hii kukua kwa haraka na kutoa mchango mkubwa zaidi katika pato la taifa pamoja na kupunguza umaskini. Katika kutekeleza dhana hii kwa vitendo, katika mwaka 2019 mwaka 2020 serikali iliimarisha kiwanda cha ngozi na bidhaa za ngozi cha Karanga mkoani Kilimanjaro na kuimarisha shirika la nyumba Pwani ili kuongeza uzalishaji ikiwemo wa magari ya zimamoto ambayo yanaunganishwa hapa nchini. Vile vile ada na tozo 54 zilifutwa ili kuondoa kero za urasimu kwa wafanyabiashara na wawekezaji katika sekta hii. Aidha, uzalishaji katika baadhi ya viwanda ulianza ikiwa na pamoja na Pipe Industry Company Limited cha Dar es Salaam, kiwanda cha chai cha Kibambe Njombe, kiwanda cha Lialin Cashewnut Company Limited pale Mtwara, kiwanda cha 21st Century Food and Packaging kilichoko Dar es Salaam, kiwanda cha kusaga mahindi Metli Dar es Salaam, kiwanda cha bidhaa za plastic cha Plasco Pipeline Company Limited kilichoko Dar es Salaam, kiwanda cha kupakia na kuhifadhi parachichi Rungwe Avocado na kiwanda cha kuchakata parachichi kwa ajili ya kutengeneza mafuta Kuza Afrika. Mheshimiwa Spika, kutokana na jitihada kubwa zinazoendelea kufanywa na serikali za kujenga uchumi wa viwanda, jumla ya viwanda vipya zaidi ya 4,000 vimejengwa katika mikoa mbalimbali. Viwanda vilivyojengwa vinazalisha bidhaa za ujenzi pamoja na viwanda vya kusindika mazao ya kilimo ikiwemo nafaka, matunda, mafuta ya kupikia na bidhaa za ngozi. Ujenzi wa viwanda vipya nchini katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano umechangia kupatikana kwa ajira mpya 482,601 nchi nzima. Kilimo. Mheshimiwa Spika, sekta ya kilimo Ni muhimu katika kuhakikisha usalama wa chakula, kupambana na umaskini, kuongeza ajira pamoja na kuleta maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa kulitambua hilo, serikali ya awamu ya tano imeendelea kutoa kipaumbele kikubwa katika sekta hiyo kwa lengo la kuwawezesha wakulima kupata pembejeo na zana za kisasa ili kuongeza tija katika kilimo na hivyo kuleta mageuzi ya kiuchumi. Hali ya upatikanaji wa chakula, Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengine, hususan kuimarika kwa hali ya hewa, mageuzi yanayofanywa katika sekta ya kilimo yamechangia kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa chakula nchini na upatikanaji wa malighafi za viwandani, sambamba na kuongezeka tija kwa wakulima. Katika msimu wa kilimo wa mwaka 2018-19, uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa ulikuwa tani milioni 16.3 ikilinganishwa na mahitaji halisi ya tani milioni 13.6. Uzalishaji huo umehakikishia nchi utoshelevu wa chakula kwa asilimia 118 kwa msimu wa kilimo wa mwaka 2019-2020. Upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhamasisha matumizi ya pembejeo na mbinu bora za kilimo na teknolojia kwa lengo la kukifanya kilimo chetu kuwa cha kisasa zaidi na chenye tija. Hadi kufikia Februari 2020, upatikanaji wa mbegu bora za mazao umefikia tani 71,207 ikilinganishwa na tani 57,023 za msimu wa mwaka 2018-19. Kati ya mbegu hizo tani 66,031 zimezalishwa nchini ambayo ni sawa na asilimia 93, na tani 5175 sawa na asilimia 7 zimeingizwa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa mbolea nchini kwa kutumia mfumo wa ununuzi wa mbolea wa pamoja ambao umesaidia kupunguza bei ya mbolea kwa wakulima. Kutokana na mfumo huo, upatikanaji wa mbolea hadi Februari 2020 umefikia tani 516,813 sawa na asilimia 89 ya lengo la tani 586,604. Kwa kuwa mbolea hizo hutumika kulingana na hatua mbalimbali za ukuaji wa mazao, serikali inaendelea kuhakikisha asilimia 11 iliyobaki inapatikana na kusambazwa kwa wakulima kwa wakati. Aidha, serikali imeendelea kuratibu upatikanaji wa viuatilifu ambavyo hadi Januari 2020 jumla ya tani 8719 za viuatilifu zimeingizwa nchini ili kukidhi visumbufu vya mimea na mazao. Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2019 hadi Februari 2020, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imetoa mikopo ya shilingi bilioni 34 kwa miradi ya kilimo 38 na kufanya jumla mikopo iliyotolewa kufikia shilingi bilioni 160.6 toka benki ilipoanza utoaji wa mikopo. Mikopo iliyotolewa imewanufaisha wakulima wadogo, wakati na wakubwa wapatao milioni 2.1 na mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na viwanda vidogo vya uchakataji wa mazao navyo pia vimepata mikopo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho TADB imetoa mikopo ya ziada ya shilingi bilioni 31.77 kupitia mfuko wa dhamana wa wakulima wadogo. Mikopo hiyo imewanufaisha wakulima wapatao 5,080, biashara ndogo na zakati za kilimo zipatazo 30, vyama vya msingi AMCOS 20 katika mikoa mbalimbali nchini na kufanikisha ununuzi wa matrekta 19 katika mikoa hiyo. Uzalishaji wa zao la chikichi. Mheshimiwa Spika, serikali imedhamiria kumaliza tatizo la upatikanaji mafuta ya kula nchini kwa kuendeleza zao la chikichi sambamba na mazao mengine yanayozalisha mafuta. Uendelezaji wa zao la chikichi unahusisha kupanda kwa wingi miche mipya yenye uzalishaji wenye tija. Serikali kupitia taasisi ya utafiti TARI imeanza uzalishaji wa mbegu bora za chikichi aina ya Tenera inayotoa mafuta mengi. Lengo ni kuzalisha mbegu bora na za kutosha zitakazowezesha wakulima kuongeza uzalishaji na hivyo kujiongezea kipato na kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, hadi tarehe 15 Februari 2020 mbegu milioni 1,525,017 zimezalishwa ambazo zitatosha kupanda eneo la ekari 30,500. Tayari mbegu milioni 1,226,111 zimesambazwa kwa ajili ya kuziotesha ili miche bora iweze kusambazwa kwa wakulima. Usambazaji kwa ajili ya uoteshaji umefanyika katika halmashauri za mkoa wa Kigoma na taasisi nyingine ikiwemo magereza ya Kwitanga na Ilagala na JKT Bulombora. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 serikali itaendelea kuimarisha huduma za ugani, kilimo cha umwagiliaji, ushirika na umwagiliaji wa pembejeo ikiwa ni pamoja na mbegu bora za mazao.
Aidha, itajenga na kukarabati miundombinu ya kuhifadhi mazao ya kilimo na masoko. Zao la mkonge. Mheshimiwa Spika, sote ni mashahidi kuwa zao la mkonge lilikatiwa tamaa na wakulima, na wakulima wengi waliacha kulima zao hili. Serikali imeanza kuchukua hatua za kufufua kilimo cha mkonge na masoko yake. Tunafufua mamlaka mkonge ili itambue mashamba yake na mali zake zote ili ianze kuhamasisha wakulima wadogo na wakubwa na kuwakaribisha wawekezaji wa sekta ya mkonge. Tunaimarisha taasisi ya utafiti ya Mlingano ili ianze kuzalisha miche zaidi na kuisambaza kwa wakulima. Natoa wito kwa wizara, wakuu wa mikoa walikolimwa mkonge kutambua wakulima mkonge na wapate msaada wa kitaalamu ili waweze kulima zao hili. Mifugo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha sekta ya mifugo nchini ili iweze kutoa mchango mkubwa zaidi katika pato la taifa na kutoa fursa za ajira. Ili kufikia lengo hili, serikali imehamasisha wafugaji kuendelea kuimarisha ufugaji wa kisasa, kuchakata bidhaa za mifugo kwa ajili ya mahitaji ya ndani ikiwemo lishe bora na kuuza nje, pamoja na kuhamasisha uwekezaji wa sekta binafsi. Aidha, katika mwaka 2019 mwaka 2020 serikali imekarabati majosho 292, inaendelea na ukarabati wa majosho 207 na kuendelea na ujenzi wa majosho mapya 84 katika halmashauri mbalimbali hapa nchini. Hatua hii imewezesha kuongezeka kwa majosho yanayofanya kazi kutoka 1486 mwaka 2018 hadi majosho 1738 mwaka 2019 mwaka 2020. Aidha, serikali imenunua lita 12,549 za dawa za kuogeshea mifugo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 serikali itaendelea kuhimiza ufugaji wa kisasa pamoja na kuimarisha afya ya mifugo kwa kuwezesha upatikanaji wa huduma za chanjo na tiba kwa kuimarisha vituo vya utengenezaji wa chanjo za mifugo. Aidha, serikali itaendelea kuhakikisha upatikanaji wa malisho kwa kutambua, kutenga, kumilikisha, kusimamia na kuendeleza maeneo ya malisho. Vile vile huduma za ugani zitaboreshwa na mafunzo kwa ufugaji na maafisa ugani yatatolewa ili kuwapatia maarifa zaidi na teknolojia zaidi kwa lengo la kuongeza tija. Uvuvi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha sekta ndogo ya uvuvi ili iweze kuchangia kikamilifu katika pato la taifa na ajira kwa ujumla. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kuondolewa kwa kodi katika zana na malighafi za uvuvi, kupambana na uvuvi haramu, kuboreshwa kwa mialo ya kupokelea samaki na kuwa ya kisasa, kuhamasisha uwekezaji katika ukuzaji wa viumbe maji, pamoja na kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika viwanda vya kuchakata samaki. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2000 mpaka mwaka 2021 serikali itaimarisha sekta ya uvuvi ili kuongeza mchango wa sekta hiyo katika pato la taifa na kuongezea wavuvi kipato. Hatua zitakazochukuliwa zitahusisha utekelezaji wa mikakati wa kujenga na kuboresha miundombinu ya uvuvi, mkakati wa kufufua shirika la uvuvi Tanzania, kuweka mazingira bora katika uvuvi wa bahari kuu kwa kuweka vivutio na wawekezaji, kuendelea kupambana na wavuvi haramu na kuhamasisha matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi, uhifadhi na uchakataji wa samaki ili kuimarisha mnyororo wa thamani. Sekta ya utalii. Mheshimiwa Spika, sekta ya utalii nchini imeendelea kuimarika ikichagizwa pamoja na mambo mengine na wawekezaji wakubwa waliofanyika katika miundombinu ya usafiri na usafirishaji na utoaji huduma. Katika mwaka 2019 idadi ya watalii walioingia nchini ilifikia milioni 1,510,151 ikilinganishwa na milioni 1,505,702 ya mwaka 2018. Ongezeko la idadi ya watalii nchini limeongeza mapato ya serikali yatokanayo na utalii kutoka dola za Marekani bilioni 2.4 mwaka 2018 hadi dola za Marekani bilioni 2.6 mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine ya kuimarisha shughuli za utalii nchini, serikali imepandisha hadhi mapori ya akiba 6 ambayo ni Burigi Chato, Ibanda Kyerwa, Rumanyika Karagwe, Nyerere Mto Ugala na Kigosi kuwa hifadhi za taifa. Lengo ni kuimarisha sekta ya utalii kwa kuwa na maeneo mengi ya hifadhi na vivutio vya watalii yatakayosaidia kuongeza wigo wa utalii na mapato yatokanayo na sekta hiyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 serikali itaendelea kuvitangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi, hususani kwenye masoko ya kimkakati. Lakini tutaimarisha pia hifadhi mpya 6 za taifa, kukuza wigo wa mazao ya utalii na kuweka mazingira wezeshi ili sekta binafsi iweze kushiriki kikamilifu katika uwekezaji kwenye utalii. Kadhalika, maeneo mengine yatakayopewa kipaumbele ni utalii wa meli, mikutano, fukwe, utamaduni, malikale, ikolojia na jiolojia. Sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, usimamizi mzuri wa mikakati ya sheria ya ulinzi wa rasilimali za maliasili zetu umekuwa chachu ya kukua na kuimarika kwa sekta ya madini hapa nchini. Usimamizi huo umeifanya sekta hiyo kutoa mchango mkubwa katika ukuaji wa pato la taifa. Mathalani, katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 2019-2020, mchango wa sekta ya madini ulikuwa asilimia 13.7. Katika kipindi hicho, sekta ya madini ilishika nafasi ya pili katika kuchangia pato la taifa baada ya sekta ya ujenzi iliyochangia asilimia 16.5. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Januari 2020, maduhuli ya serikali yaliyokusanywa kupitia sekta ya madini ni shilingi bilioni 284.4. Kiwango hicho ni sawa na asilimia 60.4 ya lengo la mwaka la kukusanya shilingi bilioni 470.89. Mafanikio hayo ni ishara tosha ya kuendelea kuimarika kwa sekta hii ya madini kufuatia usimamizi thabiti unaowekwa na serikali. Mheshimiwa Spika, serikali imeanzisha masoko ya madini nchini kote kwa lengo la kupata takwimu sahihi za mauzo ya madini, lakini pia kuwasaidia wachimbaji wadogo kupata soko la uhakika, kupata bei stahiki kwa bidhaa za madini na kuondoa tatizo la utoroshaji wa biashara haramu ya madini. Hatua hiyo imewezesha kuongezeka kwa mapato ya serikali kupitia tozo za mrahaba na ada za ukaguzi wa mauzo ya madini kwenye masoko hayo. Mheshimiwa Spika, hadi Januari 2020 jumla ya masoko ya madini 28 na vituo vidogo vya ununuzi wa madini 28 vimeanzishwa hapa nchini. Kupitia masoko na vituo hivyo, katika kipindi cha Machi 2019 hadi Januari 2020, jumla ya kilogramu 9237.34 za dhahabu, karati 12973.14 za madini ya almasi, kilogramu 20,099.717 za madini ya bati na kilogramu 514,683.28 za madini ya vito mbalimbali ziliuzwa na kuipatia serikali mapato ya shilingi bilioni 66.57 ambazo zimetokana na marahaba, ada ya ukaguzi na ushuru wa halmashauri. Mheshimiwa Spika, masoko ya madini yamekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha upatikanaji wa takwimu sahihi za madini tofauti na ilivyokuwa awali kabla ya kuanzishwa kwake. Masoko hayo yana ulinzi na usalama wa kutosha na sifa zote za kimataifa zinazohitajika katika kuendesha biashara ya madini. Hivyo, natoa rai kwa wadau wa ndani na nje ya nchi kutumia masoko yetu na vituo vyetu ambavyo vinaendeshwa kwa misingi ya kisheria kwa kuzingatia ushindani wa uwazi na kibiashara. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu wa fedha 2020/21 serikali itaendelea kuimarisha uchimbaji mdogo wa kati wa madini hapa nchini, ukusanyaji wa mapato kutokana na madini, kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya madini, lakini pia tutaimarisha shughuli za ugani na utafiti na kuongeza thamani ya madini na masoko yake. Sekta ya nishati. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa umeme nchini imeendelea kuimarika na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa ustawi wa taifa kwa ujumla. Uwezo wa mitambo ya kufua umeme nchini ni megawati 1602.32, ambapo kati ya hizo megawati 1565.72 zipo katika mfumo wa gridi ya taifa na megawati 36.6 zipo nje ya mfumo wa gridi ya taifa. Aidha, hali ya maji katika mabwawa ya Mtera, Kidatu, Kihansi, Nyumba ya Mungu na New Pangani Falls imeendelea kuwa nzuri na hivyo kutuhakikishia kuwa na umeme wa uhakika. Mheshimiwa Spika, pamoja na kueleza juu ya mafanikio tuliyoyapata katika utekelezaji wa mradi wa kufufua umeme wa maji wa Julius Nyerere hapo awali, serikali vile vile inatekeleza mradi wa kuzalisha umeme wa Rusumo utakaozalisha megawati 80. Kukamilika kwa mradi huu na miradi hii yote na mingine itaimarisha upatikanaji wa umeme nafuu na wa uhakika na hivyo kuchangia katika maendeleo ya ukuaji wa viwanda na uchumi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020/21 serikali itaendelea kutekeleza miradi mikubwa na ya kielelezo ya uzalishaji umeme, hususani mradi wa kufufua umeme wa maji wa Julius Nyerere utakaozalisha megawati 2115, lakini pia upanuzi wa mradi wa Kinyerezi 1 wa megawati 185 pamoja na kuimarisha mifumo ya usafirishaji wa usambazaji wa umeme nchini.
Aidha, serikali itaendelea kutekeleza awamu ya tatu ya mradi wa kupeleka umeme vijijini ili kuhakikisha kwamba vijiji vilivyobaki vyote vinapatiwa umeme. Huduma za kiuchumi, sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, ardhi ni rasilimali namba moja katika kuifikisha ndoto ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa msingi huo, serikali imeendelea kusimamia upimaji wa ardhi, mipango ya matumizi ya ardhi kuanzia ngazi ya kijiji hadi taifa na umilikishaji ardhi kwa wananchi. Sambamba na kuimarisha utoaji huduma kwa njia ya kielektroniki, serikali inatekeleza mpango wa kusogeza huduma za ardhi karibu na wananchi. Hadi sasa ofisi za ardhi za mikoa 26 zimeanzishwa pamoja na kuendelea kuziimarisha ofisi zote za ardhi za halmashauri kwa kuwapatia mafunzo wataalamu wa sekta ya ardhi na kununua vifaa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-2020 serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya usimamizi wa mfumo wa unganishi wa kuhifadhi kumbukumbu za ardhi katika ofisi za ardhi kanda ya Dar es Salaam na halmashauri za manispaa ya Kinondoni na Ukonga na Ubungo. Lengo ni kuharakisha upimaji na utoaji hati miliki za ardhi ili kuwawezesha wananchi wengi zaidi kumiliki ardhi kisheria na kutumia hati hizo kupata mikopo katika taasisi za fedha itakayowezesha kuanzisha na kuendeleza shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Mipango ya matumizi ya ardhi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kusimamia upangaji na utekelezaji na matumizi ya ardhi katika ngazi mbalimbali ya kanda, na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba serikali inaimarisha sekta ardhi. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimeeleza kwamba ziko kazi nyingi zimefanywa katika kipindi cha miaka hii minne kuelekea miaka mitano, na zote nimeandika kwenye taarifa hii. Niendelee kuomba taarifa yangu yote ingie kwenye kumbukumbu ili waheshimiwa wabunge na wananchi waendelee kusoma. Lakini pia watambue kwamba serikali inaendelea na uboreshaji wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ikiwemo madaraja, barabara kwa kujengwa kiwango cha lami, ujenzi wa reli, uimarishaji wa bandari na ujenzi wa meli mpya kwenye maeneo yote ya maziwa hapa nchini. Tunaimarisha pia usafiri wa anga na viwanja vya ndege, lakini pia tunaimarisha mawasiliano ya ndani na nje kupitia mifumo ya simu kuwawezesha Watanzania kufanya mawasiliano maeneo yote. Lakini pia huduma za jamii nazo kama elimu tumeiboresha na tunaendelea kuboresha ili kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata elimu ya kutosha kutoka ngazi ya awali mpaka elimu ya juu. Tunaendelea na utoaji wa huduma za maji kama ambavyo nimeeleza awali mijini na vijijini kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji salama na ya kutosha. Lakini pia tunaendelea kuimarisha sekta ya afya kwa ujenzi wa maeneo ya utoleaji huduma, ukarabati wa maeneo ya kutolea huduma ili tuweze kuimarisha afya za Watanzania. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tunaendelea kutoa huduma kwa wenye mahitaji maalum ambako ofisi ya Waziri Mkuu inayo kitengo na naibu waziri ambaye anaratibu juu ya wote wenye mahitaji maalum. Tunaendelea kutoa huduma hiyo na Mheshimiwa Stella Ikupa anashughulikia vizuri. Mheshimiwa Spika, swala la ulinzi wa usalama limezingatiwa. Tunaendelea kuimarisha ulinzi wa usalama kwenye mipaka yetu yote kuhakikisha kwamba nchi inabaki salama, kuwawezesha Watanzania kutekeleza majukumu yao. Lakini tunaendelea pia na usimamizi wa kazi na wafanyakazi kwenye sekta mbalimbali za umma ili watumishi wa umma waweze kutoa huduma kwa Watanzania kadiri ya mahitaji ya Watanzania walioko kwenye maeneo hayo. Swala afya na usalama mahali pa kazi limezingatiwa. Ofisi ya Waziri Mkuu nayo pia inashughulikia kwa karibu kuhakikisha kwamba watumishi wetu wa umma, wafanyakazi kwenye sekta zote binafsi na za serikali, tunahakikisha usalama wao unaendelea kuwa imara ili waweze kutumikia sekta zao. Lakini swala la utumishi wa umma tumeendelea kuuboresha kupitia ofisi ya Rais. Utumishi na utawala bora inaendelea kuratibu kuhakiki kuwa nchi nzima ikama inatosha, kuwa na watumishi wa kutosha kwenye sekta zote na kila mmoja aweze kuwajibika kama inavyotakiwa ili aweze kutoa huduma inayotakiwa. Swala la uwezeshaji kwa wananchi kiuchumi tumeendelea kuratibu. Ofisi ya Waziri Mkuu tunayo kurugenzi inafanya kazi ya uwezeshaji kiuchumi, na sasa hivi tunaendesha miradi ya wananchi kwenye vikundi mbalimbali kwa ngazi ya vijiji, lakini pia ngazi ya wilaya, na tunahakikisha tunawapa ujuzi vijana wote ambao wamemaliza vyuo na wasiomaliza vyuo, kila mmoja kwenye sekta ambayo anaitumikia, Ili kumpa ujuzi huo aweze kujiwezesha kupata uchumi wakati wote anapoendelea na shughuli zake. Lakini pia tunaimarisha mfuko wa taifa wa maendeleo ya vijana, ambao pia vijana hao tumewaweka kwenye malengo na tumeratibu utaratibu wao. Kupitia kitabu changu wanaweza kupata ufafanuzi zaidi. Tuna mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF unaoratibiwa na ofisi ya Rais, umeendelea kutoa huduma zake na maboresho, na awamu ya pili yameshafika na tumeanza, na awamu hiyo ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kupitia mwaka huu wa bajeti huduma hizo zitaanza kutolewa tena. Ukuzaji ujuzi, nimelieleza kwamba sasa tunatumia vyuo vyetu vya ufundi vya taasisi binafsi na vya serikali kutoa elimu ya ujuzi kwa vijana wetu kwenye vyuo hivyo mbalimbali ili waweze kuendelea kupata ujuzi, waweze kujiajiri na wakifanikiwa kuajiriwa kwenye sekta hizo rasmi. Ukuzaji wa fursa za ajira, swala la ajira ni swala endelevu na tunaendelea kuhakikisha kwamba ajira nayo inakuwa ni kipaumbele kupitia miradi tulionayo, lakini pia hizo rasmi, na kama ambavyo nimetoa takwimu za awali, swala la ajira ni swala ambalo liko kwenye mkakati wetu. Lakini tuna masuala mtambuka, vita dhidi ya rushwa. Haya ni mapambano endelevu, hatutalala. Na popote ambako kutakuwa na taarifa za rushwa, taarifa zipelekwe kwenye taasisi husika ili hatua kali zichukuliwe dhidi ya wala rushwa. Mapambano dhidi ya ukimwi nayo pia ni sehemu ya mapambano ambayo tumeweka mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaepukana na maambukizi mapya ya ugonjwa huu, hasa kwa kuzingatia kwamba tunao mkakati wa 90 90 90 ambao sasa unatekelezwa. Mheshimiwa Spika, tukiwa tunaendelea na mapambano ya ukimwi, lakini tuna mapambano dhidi ya dawa za kulevya ambayo pia yanasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Tunayo mipango kazi ambayo itaendelea kusimamia kuondoa kabisa matumizi, uzalishaji, usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini na kuifanya taifa lenye vijana wenye afya njema ambao pia tunatarajia kuingia kwenye uzalishaji mali hapa nchini. Lakini pia tunaendelea kuratibu maafa sehemu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka huu tumepata mvua nyingi sana, zimeleta athari katika maeneo mengi, na sasa hivi nchi nzima ina mafuriko, na sasa mto Rufiji umejaa na wananchi wengi wamepata athari, watu wa vifo, uharibifu wa miundombinu, upotevu wa mali. Yote haya ni maeneo ambayo kwa kweli serikali kupitia ngazi zake ya wilaya na wilaya mkoa tunaendelea kuratibu na kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunawaepusha kwenye maeneo haya. Lakini kwenye eneo hili tumetoa wito wale wote ambao wanaishi kwenye maeneo hatarishi ni vizuri sasa wakaondoka na kwenda maeneo ambayo yako salama. Hii ni kwa ajili ya afya zao. Mheshimiwa Spika, swala mazingira nalo pia limepata fursa ya kujadiliwa kwa kina na tunalisimamia. Pamoja na hilo pia swala muungano, kama ambavyo unajua Mheshimiwa Spika, tunayo wizara inayoshughulikia muungano. Tunaendelea na vikao vya pamoja vya mabaraza mawaziri kwenye shughuli za maendeleo, lakini pia hata janga la corona nalo pia tumeunda kamati ya kitaifa inayojumuisha mawaziri kutoka pande zote mbili, bara na visiwani. Tunakaa pamoja kujadili, na wiki ijayo tutakutana kwa mara ya pili kuona kufanya tathmini ya hatua tuliyoifikia na ushauri ambao tutaupata hapa ili tuone namna mzuri ya kupambana na ugonjwa huu. Uhusiano wa kimataifa nao umepata nafasi ya kusimamiwa kikamilifu ili kujenga mahusiano ya kidiplomasia kwenye nchi rafiki na si Tanzania, na tunashukuru kwamba mpaka sasa mahusiano yetu na nchi mbalimbali kuanzia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, SADC, bara la Afrika na nchi za nje ya nje ya bara la Afrika, mahusiano yetu yanaendelea vizuri. Sekta ya habari na utamaduni na michezo tunaendelea kuimarisha utoaji matangazo yaliyo sahihi maeneo yote nchini, kuboresha usikivu, lakini pia tunaendelea kusisitiza kudumisha utamaduni wetu nchini, ikiwemo na kusimamia utoaji wataalamu wetu wa lugha ya Kiswahili waendelee pia kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inatumika maeneo yote kama ilivyokubalika na baadhi ya kanda kama vile kanda ya SADC nayo pia inaendelea kutumia Kiswahili. Hitimisho, Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza, katika kipindi cha takriban miaka 5 tangu serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itoka ingie madarakani, tumeshuhudia mafanikio makubwa ya kiuchumi na kijamii ambayo watu tunaendelea kuyaona. Mafanikio hayo ni ishara tosha kwamba Watanzania kwamba ahadi za Chama cha Mapinduzi ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 zinatekelezwa vyema kwa mafanikio makubwa.
Na hivyo basi katika mwaka huu serikali pamoja na mambo mengine itaweka mkazo katika masuala yote ambayo nimeeleza hapa ili tuhakikishe kwamba nchi inapata huduma zake kupitia utekelezaji wa ilani hii. Mheshimiwa Spika, natoa wito kwa kila mwananchi kuendelea kuunga mkono jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu chini ya uongozi wa kiongozi wetu Mheshimiwa Magufuli kwa kufanya kazi kwa bidii, weledi, uadilifu, tija na ufanisi, uaminifu na kupinga na kupiga vita rushwa. Mheshimiwa Spika, sasa nitoe makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Bunge kwa mwaka 2020 2021. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu wa 2020 2021, Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake inaliomba Bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 312 milioni 802 na 520 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 88 milioni 829 na 156 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 228 milioni 373 na 364 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 121 milioni 786 na 257 elfu kwa ajili ya mfuko wa Bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 113 milioni 567 na 647 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 8 milioni 218 na 610 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.